Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة, halifanani jema na ovu, halifanani jema na ovu katika kila kitu, katika kulipwa, katika namna ya kujisikia baada ya mtu kufanya jema. Mtu akifanya analipwa mara 10, ovu akifanya analipwa mara moja. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haufanani wema na ubaya. Wema ukifanyika kwa mtu unamfanya asikie raha yule mfanyaji na yule aliofanyiwa, lakini uovu unakuwa ni kero, inakuwa ni utata katika nafsi ya mtu, kama katika hadithi ilivyokuja Mtume anasema al-ithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadr, nafsi inakuwa inagagazika, inakuwa inatatizika kutokana na kile ambacho imefanya katika uovu. Al-ithmu ma haka fi nafsi ni ile iliyokereketa katika nafsi, hii ndiyo dhambi. Wakarihta an yattalia alayhi nnas, na unachukia watu wasijue umefanya nini. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, jema na ovu havifanani, kama ambavyo mwema na muovu hawafanani. Mtu mwema anakuwa na nuru fulani hivi, muovu ukimtizama tu ile athari ya madhambi inakuwa inatoka mpaka nje, ukimtizama unaona kabisa huyu ana shida. Na aya hii pia ni msingi katika kuamiliana na wale watu ambao wanatukosea. Allah mwendelezo wa aya hii anasema idfa billati hiya ahsan, ondosha yale ambayo umefanyiwa mabaya kwa kufanya yaliyokuwa mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, utakuta sasa baada ya kufanya hivyo umefanyiwa ubaya ukarudisha kwa mazuri, utakuta yule ambaye baina yako wewe na yeye kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, anakuwa kana kwamba ni kipenzi mkubwa. Lakini jambo hili sio kila mtu alipata. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawalifikii hili la kufanyiwa ubaya wao wakarudisha mema isipokuwa wale ambao wamekuwa na subra, waliosubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hawafikii daraja hii isipokuwa wenye bahati kubwa, wenye hadhi kubwa. Kumbe sio kila mtu. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ondosha ubaya uliofanyiwa kwa kufanya jambo lingine lilokuwa jema. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema na maovu hayafanani. Ukikusudia kufanya jema alafu hukulifanya, Mtume anasema Allah analiandika kwake jema moja. Ukilikusudia ukalifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika 10. Lakini ukikusudia ovu haukulifanya, Allah anakuandikia jema moja. Na ukilikusudia alafu ukalifanya, Allah anakuandikia ovu moja. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema na uovu haufanani. Hivyo basi watu tupupie kufanya yaliyokuwa mazuri na tuache kuyafanya yale mabaya, na ikitokea tumefanya yale mabaya, basi haraka mno turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya mazuri. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha jambo ovu lolifanya kwa kufanya jema, lile jema lije kufuta haya maovu.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Aya nambari 34 Suratu Fussilat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haviwi sawa vitu viwili, uzuri na ubaya haviko sawa. Jambo lililokuwa zuri litabaki kuwa zuri, jambo lililokuwa ni baya litabaki kuwa ni baya. Allah tabaraka wa taala anasema katika haya mawili, idfa billati hiya ahsan, katika mazuri na mabaya fanya mambo ambayo ni mazuri. Muislamu anatakiwa katika maisha ambayo anaishi ahakikishe ya kwamba anajikinga na kufanya mambo mabaya, ajielekeze ama ajikite katika kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu gani? Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukiona hili ni zuri, hakikisha unalifanya, na ukiona hili ni baya, hakikisha unaliacha. Kwa sababu gani? Baya mwisho wake humuingiza mtu mahala pabaya. Ukifanya jambo ambalo ni baya, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala linamkasirisha, jua fika ya kwamba jambo hilo baya ambalo wewe unalifanya, mwisho wa siku litakuweka mahala pabaya hapa duniani. Lakini jambo baya ambalo wewe unalifanya, mwisho wa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala litakuweka pia mahala pabaya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, idfa billati hiya ahsan. Jitahidi Muislam kila wakati, fanya mambo ambayo ni mazuri, usiyafanye mambo ambayo ni mabaya. Kwa sababu gani? Ukifanya mambo mabaya, mwisho wa ubaya ni ubaya. Lakini ukifanya mambo ambayo ni mazuri, basi jua fika ya kwamba wa hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya tabia iliyokuwa nzuri isipokuwa wewe nawe ni kulipwa aliyokuwa mazuri. Lakini tabia ambayo ni mbaya, jua fika ya kwamba mwisho wa tabia mbaya ni ubaya, ni matatizo, na mwisho wa tabia ambayo ni nzuri ni uzuri. Na haya ni mambo ambayo ni wakii, ni mambo ambayo matokeo yake yanaonekana kwa macho na hata yanasikika pia kwa masikio. Kwa hiyo nakuhusia ndugu yangu, jitahidi sana kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, fanya yaliyokuwa mazuri na yaache yaliyokuwa mabaya, ili baadaye usije ukaja ukajutia.
Qala Allahu azza wa jalla, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kamwe haiwezi ikawa sawa mema na maovu, hayawezi yakawa ni yenye kulingana katika mizan. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mema kuyalipa biashri amthaliha, na sayyi'a analipa sayyi'a mithluha. Hakuna malipo ya uwema isipokuwa ni wema, na hakuna malipo ya uovu isipokuwa ni uovu, na vyote hivi havilingani. Aliyefanya mema hawezi kulingana na aliyofanya maovu, na aliyofanya maovu hawezi kulingana na aliyofanya mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila jema hulipwa 10 mfano wake, na ovu hulipwa mfano ule ule. Kwa hiyo ukifanya jema moja ukafanya ovu moja, jema linakuwa na thawabu 10, ovu linakuwa na dhambi moja. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kama hailingani wema na uovu. Atakayefanya wema anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefanya uovu anakuwa amemuudhi na kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema huwezi ukalingana na uovu. Wema uliofanya kwa mnyama na wema uliofanya kwa binadamu huwezi ukalingana na wema uovu uliofanya kokote kule. Wema unabaki kuwa ni wema. Hata mnyama hukumbuka na kufurahishwa na wema aliofanyiwa na binadamu. Hii ni kuonesha kwamba wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema na uovu hauwezi ukalingana. Kithirisha mema, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea thawabu na ujira, na kadiri unavyofanya maovu mema yako yanakuwa ni yenye kupungua. Mema yanakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, maovu yanakuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Mema yanakupa sifa njema, maovu yanakupa sifa mbaya. Na mema yana athari nzuri na maovu yana athari mbaya. Hii wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kama haiwezi kalingana mema na maovu.
Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini